Nimekaa na baadhi ya washauri wangu wakanielekeza kwamba tufungue akaunti mpya ya Chuse Music ili tutofautishe akaunti ya zamani ya Chuse Boy na Chuse Music. Ndio maana kazi zangu nilizozifanya zote mpya nitakazozifanya hivi sasa nategemea ziwe zinaingia kwenye akaunti ya Chuse Music. Ndio maana unaona nimefanya kazi kali hapa Sebene, tukaamua tuipeleke kwenye akaunti ya Chuse Music. Tumetofautisha na akaunti ya zamani ile ya Chuse Boy itabaki kuwa ya kwangu binafsi kwa mambo mchanganyiko mchanganyiko wa kibinafsi, vile nitavipeleka kwenye akaunti ya Chuse Boy. Ila mambo mazuri ya music, kazi zote mpya nazozifanya kwa sasa zote nitazifanya zitakwenda kwenye Chuse Music. Hapa tumefanya tu tofauti wa kutengeneza akaunti hii ya Chuse Music ili vitu vyote nitakuwa navifanya vipya niwe napeleka kwenye akaunti ya Chuse Music. Kazi tokea safari yangu ya muziki nimeshafanya kazi ninazo nyingi, video ninazo 7, audio ninazo kama 32 na baadhi ni mpya. Nimetengeneza EP mpya kabisa, nategemea kuingiza kwenye akaunti ya Chuse Music. Pia kwenye akaunti ya Chuse Boy zipo, lakini ni zamani kidogo. Hivi sasa akaunti mpya, kila nyimbo nitakayokuwa naitoa kwa sasa itakuwa napeleka kwenye akaunti ya Chuse Music. Washabiki zangu nawaomba, mkitaka vitu vizuri kwa sasa ingieni kwenye akaunti ya Chuse Music, utapata vitu vyangu vizuri. Pia nyie ni watu muhimu, mnanipa support, mnanisogeza hapa na pale na fly sana, mnanifurahisha. Nendeni huko mtapata vitu vizuri ambavyo vitakuwa kule kwenye Chuse Music. Kitu chochote kikali kwa sasa kitakuwa kinapatikana Chuse Music.
Hey, ndani ya Dar es Salaam Chuse.
Kazi ambayo nilioipenda katika video zangu zote nilizozifanya, kazi ya kwanza ni Sebene, nimeipenda sana. Kwanza kabisa tumeshine, pia madansa walijipanga vizuri, tukapendeza, tukafanya kazi nzuri, washabiki hata walivyoiona wameipokea kwa vizuri. Hiyo ni kazi nzuri ambayo ni katika kazi zangu zote niliona ambayo nilioipenda katika kazi zangu zote nilizozifanya. Pia ina changamoto zake. Changamoto pia iliyotokea ni kwamba tulienda nyuma na muda. Tulitegemea kwamba ile video tutaifanya saa 4 asubuhi, lakini tukaja kujikuta kwamba vifaa vilichelewa. Baada kwamba tulitegemea director atakuja mapema, akawa amepata shida dharura, akawa amechelewa kidogo na muda. Kwa hiyo watu wengi wakawa yani moyo umevunjika, zile nani vibe zikapungua. Lakini tunamshukuru director wetu alikuja, baada ya kuja alituweka sawa, akaleta vifaa, akaenda na muda. Tukawa tumefanya kitu kizuri kwa muda mfupi, si wenyewe tukashangaa, tukafly. Hizo ndo changamoto nyingi nilizopata katika video yangu ya Sebene. Nikiachana na sanaa ya music, vile vile nakuwa na kazi zangu ndogo ndogo. Mimi ni mjasiriamali, nakuwa na shughuli zangu ndogo ndogo, nafanya biashara zangu za hapa na pale. Kwa sababu ya music tunayoifanya, kwanza sijapata mdhamini ya kuweza kunidhamini kunipush. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa najipa nafasi mwenyewe ya utafutaji ili sanaa yangu isogee. Kwa hiyo ninakuwa najitengea muda. Kuna muda mfano labda leo naweza kuwa niko kwa mambo ya music. Vile vile naweza kujipa muda wangu kwamba leo nitakuwa kibiashara, basi naweza kuwa biashara kutafuta riziki ili nitoe kitu kizuri ambacho kitafikia washabiki zangu na wadau wangu ili wafaidike kwa kitu ambacho nitachokitoa. Ndio maana nakuwa natenga muda wa music, natenga muda wa biashara. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya wadhamini bado tunajisongesha wenyewe. Tegemeeni vitu vizuri, tegemeeni vitu vizuri kutoka kwa Chuse Music. Nawaahidi kwamba vitu vitakuja vingi vizuri, na hivi sasa nataka kuachia ngoma mpya, mtaiona muda wote katika akaunti ya Chuse Music. Taleta audio na video zake. Vile vile sitowaangusha washabiki zangu, mtegemee vitu vizuri kila siku. Ni kutoa kitu kinaingia kitu, kikitoka kitu kinaingia kitu. Nachowaomba washabiki, Kwamba tufanye tu ushirikiano, mnipe support kijana wenu. Vile vile washabiki nyenu watu muhimu kwangu, kwani bila nyie siwezi kufika sehemu yoyote, na nyie ndo tegemezi langu. Nachowaomba muingie kwenye akaunti yangu, muangalie kazi zangu, mnisapoti. Bila nyie mimi Chuse siwezi kufika sehemu yoyote. Naomba mnipe sapoti na mimi sitowaangusha, nitawaletea vitu vizuri na mtafurahia. Mimi ni mwanamuziki, nafanya ngoma tofauti tofauti. Washabiki zangu nadhani mnaona ngoma zangu, nafanya mambo ya sebene, nafanya hip hop, nafanya bongo flava, vile vile singeli nafanya. Mziki kwetu huko, mziki ndo ulipo. Tusapotiane wakina mzee, mnajijua. Mko watatu, mko kama watatu yani wazee wa Kigoma huko. Washabiki zangu nawapenda sana. Chuse Boy, Chuse Music, Chuse Music, King my king. Najikubali na nyie nawakubali sana. And love and love. Maoni yangu ni kwamba kwanza hasa kabisa mwanzo ni kwa washabiki zangu. Washabiki tunaomba tushirikiane na vile vile tupendane. Kama mimi mtu atukitaka kuwa utake korabo na mimi niko tayari kwa mtu yoyote, sichagui. Ukinihitaji njoo tunafanya kazi. Maoni ya pili ni kwamba kuhusiana na wasanii wakubwa waliokuwa ngazi za juu. Jamani, sisi watu ambao tunachipukia, msitudharau sisi ambao tunachipukia, kwani music imeshakuwa. Mara ya kwanza tulikuwa tunashindana kibongo, hivi sasa tunashindana mpaka Nigeria, Marekani, Ulaya, wapi tunashindana. Wasanii wakubwa mnashinda sehemu mbalimbali juu huko. Huwezi jua kwamba mtu utakuja kumdharau kesho anaweza kuwaje au ana kitu gani ambacho anaweza kukiweka katika sehemu yako ukakuta ngoma imekaa vizuri. Pia na sisi wasanii wadogo, maoni yangu sasa, tuwe pamoja na wasanii wakubwa, kwani wale ni wakubwa zetu, wameshafika maeneo marefu, wamepambana kutoka chini mpaka hatua waliofikia, maanake wamepambana. Kwa hiyo tuwe nao pamoja ili tufikie malengo yetu, tusiwaogopi. Tuwafate, tuwaombe korabo, watusaidie. Kuna vitu ambavyo hatujui, watuwekee sawa, kwani wenyewe na wenyewe walipita kwenye shida nyingi. Kama kaka yangu Nature, Nature mimi nimefanya naye music, nimeenda nikamwomba korabo, akasema Chuse, siwezi kukudharau siku hata moja, mdogo wangu, njoo tufanye music. Tukaimba nyimbo karibia tatu, nyimbo kali ambazo yeye mwenyewe nilimfurahisha, nikaimba naye mziki, akasema kweli dogo unaweza, na tukafanya naye mziki wa kwanza, tukafanya mziki wa pili, tukafanya na mziki wa tatu. Hizo naziandia project tufanye video na Nature mwenyewe ili niziachie. Mimi sasa kama Chuse najiongelea, niko tayari kufanya music na msanii yoyote mkubwa ambaye atakayekuwa tayari kufanya na mimi, na naahidi kwamba nitafanya kitu kizuri na msanii yeyote ambaye atakayenihitaji tufanye korabo. Ninaweza nikafanya kitu kizuri, nitamfurahisha na yeye mwenyewe atafurahi, ataona kweli dogo unaweza. Mwisho wangu ni kwamba tupendane wote, tushare link. Chuse na wapenda na waahidi, ninaingiza ngoma mpya kwenye akaunti ya Chuse Music. I love you and love.
Hey, Bodolo Music. Hey.